Ujumbe ambao tupo nao asubuhi ya leo unasema, kwa nini Bwana umenichagua? Kwa nini Bwana umenichagua? Kwa nini Bwana umenichagua? Yohana sura ya 15 mstari wa 16. Yohana 15 mstari wa 16. Tumefika?
Amen.
Neno la Bwana anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Kwa hiyo tayari Yesu anataka tujue kwamba yeye ndiye aliyetuchagua sisi. Sisi kuwepo hapa tulivyo ni matokeo ya Bwana kutuchagua. Hatuko hapa tu kwa sababu tupo, ila tupo kwa sababu Bwana ametuchagua. Kwa hiyo wewe ni chaguo la nani? La Bwana. Haleluya. Wewe ni chaguo la nani? La Bwana. Yaani wewe ni mtu special mbele za Bwana. Ndio maana amekuchagua. Wewe ni chaguo la Bwana. Wewe umechaguliwa na Bwana. Wewe ni mtu maalum mbele za Bwana. Anayenielewa aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa swali linakuja, kama Bwana amenichagua, kwa nini Bwana umenichagua mimi? Kwa nini Bwana umenichagua mimi? Twende kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Tutaanza mstari wa 11 mpaka wa 16. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Efra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoa Israeli na mkono wa Midian. Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 11. Je, si mimi ninayekutuma? Mstari wa 15. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana. Sema maskini sana.
Maskini sana.
Hizo sio sauti. Sema maskini sana.
Maskini sana.
Yes. Anasema jamaa zangu ndio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka tuangalie habari za Gideon. Bwana anamchagua ili kupitia Gideon aende akawaokoe wana wa Israeli wakati walikuwa wako chini ya utumwa wa Wamidiani. Na Bwana anapoongea na Gideon, Gideon anamuuliza Bwana, anamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Kwa lugha nyingine, Gideon anamshangaa Bwana kwamba Mungu, unanichaguaje mimi nikawaokoe hawa watu, na wakati mimi kwanza kwetu sisi kabila letu ni maskini sana. Namba mbili, mimi ni mdogo nyumbani kwetu, sijui kufanya kitu chochote kile kikubwa. Sasa inawezekanaje mimi ambaye sina uzoefu, sina pesa, natoka kabila maskini, natoka kabila lisilojulikana, Nitawezaje mimi kwenda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa ambao kila mtu ameshindwa? Ndugu zangu wenye uwezo wameshindwa. Makabila ambayo yana uwezo, kabila za Yuda, kabila za Reubeni, makabila makubwa katika Israeli yameshindwa. Mimi ambaye natokea kabila ya Manase nitaweza vipi na natoka kabila maskini? Angalia Bwana alichomjibu. Mstari wa 16. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya. Maana yake Bwana amekuchagua na wewe unajiona sasa, Mungu unanichaguaje mimi kwenye majukumu haya nikiwa sina hiki, sina hela, sina chochote kile cha kibinadamu ambacho kinaendana na hichi ambacho nataka nifanye.
Amen.
Bwana akamjibu neno moja tu, nitakuwa pamoja na wewe. Akamwambia hakika. Tunaenda pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Hakika nitakuwa pamoja na wewe. Maana Mungu anapokuchagua, kitu cha kwanza anataka umtegemee yeye. Narudia tena. Bwana anapokuchagua, kitu cha kwanza anataka umtegemee nani? Yeye. Ndio maana usishangae Mungu ananichaguaje nikiwa sina pesa? Ananichaguaje nikiwa maskini? Ananichaguaje nikiwa nina mapungufu haya mambo yote? Hataki utegemee kwamba kwa sababu mimi ni tajiri nitaweza. No. Hataki useme kwa sababu kabila langu linajulikana nitaweza. No. Anataka useme kwa sababu Bwana yuko pamoja na mimi nitaweza. Mtu mmoja jibu akamwambia hakika nitakuwa pamoja na wewe. Hakika nitakuwa pamoja na wewe. Kwa cha kwanza Bwana anapokuchagua anataka usitegemee kitu kingine chochote, umtegemee yeye.
Amen.
Fuatilia watu wote ambao Bwana aliwachagua kwa ajili ya kitu maalum. Wakikuelezea historia zao hautaamini. Lakini kweli matajiri walikuwepo wengi, watu wenye uwezo walikuwepo wengi, watu ambao wana sifa walikuwepo, lakini Bwana alijua hao hawatanitegemea mimi. Anaenda kwa Gideon. Gideoni yuko kwenye mazingira ambayo kwa kitu ambacho Mungu anataka afanye atamtegemea Bwana 100%.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani ile kwamba unapitia mahali pagumu, ile kwamba unajiuliza hivi, haimaanishi kwamba Mungu hajakuchagua. Mungu ameshafanya nini? Ameshakuchagua. Na kwa sababu Mungu amekuchagua wewe, kitu cha kwanza anataka wewe umuone yeye ndiye yuko pamoja na wewe. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Waimbaji wameimba, umeahidi wewe Bwana. Nikikupa notes zangu utashangaa. Ahadi ya kwanza Mungu anampa Gideon, nitakuwa pamoja na wewe. Ahadi ya kwanza Mungu alimpa Musa, nitakuwa pamoja na wewe. Ahadi kubwa, wakati Yesu anazaliwa, kusoma Mathayo sura ya kwanza, alisema jina yake ataitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na sisi. Wakati Yesu anaondoka kwenye Mathayo sura ya 28 mstari wa mwisho, ahadi Yesu aliyoacha ameongea juu ya kanisa, alisema hakika niko pamoja naye hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Unaweza ukaichukulia kirahisi hiyo sentence, lakini mtu ambaye unataka utembee na Mungu lazima ujue Bwana yuko pamoja na mimi. Naweza nikawa sina pesa, it is okay. Naweza nikawa sina mume, everything can go against you, but the Lord is still with you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la muhimu ambalo unatakiwa ulifahamu. Hiyo ni ahadi kubwa ambayo Mungu anaitoa kwa kila mtu aliyemchagua. Hakuna mtu Mungu alimchagua kutembea naye asimpe hiyo ahadi. Mathayo sura ya kwanza, sura ya kwanza kabisa, malaika anatoa ujumbe akasema jina lake watamuita Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na sisi.
Amen.
Mathayo sura ya 28 mstari wa 20, mstari wa mwisho na sura ya mwisho, Yesu kabla hajapaa akasema nami niko pamoja naye, na tazama niko pamoja naye hata ukamilifu wa dahari. Sasa kwani usione ni Bwana anaongea na wewe?
Amen.
Waimbaji wa huo wimbo mimi sikuambia, hawakuona notes zangu. Haleluya. Umeahidi wewe Bwana. Haleluya.
Amen.
Yuko pamoja na sisi. Yuko pamoja na wewe kwa sababu gani? Amekuchagua.
Yes.
Hataki uangalie vitu.
Ndio.
Hataki uangalie sio kwa sababu nina hiki, kwa sababu kuna watu wanafahamiana. No, anataka umwangalie Bwana ambaye yuko pamoja na wewe. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Kutoka sura ya 4, Kutoka sura ya 4. Kutoka sio msemaji. I don't know how to speak. Sijui. Ulimi wangu ni mzito. Angalia Bwana anachomjibu ule mstari wa 14.
Bwana anamwambia hivi, najua yuko Haruni ndugu yako na yeye anaweza kuongea vizuri.
Amen.
Sasa kama Mungu anajua Haruni anaweza kuongea vizuri, kwa nini hujamchagua Haruni, unamchagua Musa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilizeni vizuri, it will help you a lot if you understand. Tuko pamoja tu Mungu. Yaani kwamba Mungu kumchagua Musa sio kwamba Haruni hayupo. Haruni yupo, anaweza kuongea vizuri kuliko nani? Musa. Lakini Mungu anamwacha Haruni, anamchagua Musa. Kama wewe ni Musa lazima ujiulize, Bwana, kwa nini unanichagua mimi? Kwa nini usingemchagua Haruni? Haleluya.
Amen.
Watu wengi hawaelewi hivi vitu. Mungu anapokuchagua haimaanishi umekamilika. Wala usije ukajidanganya. Mungu hakuchagui kwa sababu umekamilika. Ukiona watu wanamtumikia Mungu, Mungu hakuwachagua kwa sababu wamekamilika. Ndio maana unaweza kuongea mapungufu ya mtumishi asubuhi mpaka jioni, kesho yake tena utaona anaombea wagonjwa na anapona, anaendelea kusonga mbele. Kwa sababu gani? Mungu hajamchagua kwa sababu amekamilika. Wapo watu ambao wanaweza kuongea vizuri kuliko yeye, wapo. Wapo watu waliosoma vizuri kuliko yeye, wapo. Lakini Mungu aliamua kumchagua yeye. Watu wa Mungu nisikilizeni. Haleluya. Ukielewa hii point, hautatembea na Mungu vile unatembea naye. Maana kuna watu wazuri kuliko wewe, Mungu aliwaacha. Kwa nini amekuchagua wewe? Lazima ujiulize, God, why me? Biblia inasema hasira ya Bwana iliwaka juu ya Musa, kwa sababu Mungu anamwambia Musa, nimekuchagua wewe. Musa anakataa. Anamwambia Mungu, mimi sijui kuongea. Bwana, Biblia inasema hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa. Unajua maana kuchagua? Kuchagua maana yake wapo wengi. Wapo wengi. Huwezi kusema umechagua kama mtu alikuwa ni yule mmoja. Maana yake ulikuwa una option. Ulikuwa una nini? Option huko sio kuchagua. Huko ni kwamba umekosa namna, sina njia nyingine, nitakiwa awe huyu huyu. Kwa Mungu hiyo waga haipo. Mwambie jirani yako, kwa Mungu hiyo haipo. Oh, hiyo sio sauti. Mwambie jirani yako, kwa Mungu hiyo haipo.
Kwa Mungu haipo.
Haleluya. Watu wa Mungu, wakati mwingine hatujui uthamani wa kutembea na huyu Mungu, kwa sababu hatujui Mungu amewapita watu wangapi mpaka kufikia wewe. Ni watu wangapi ambao hii neema uliopo nayo wewe hawajaipata, umeipata wewe. Mungu anamshangaa Musa, unakataa nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijasikia amen. Haleluya. Hiyo ndio amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa hiyo Bwana anakujua vizuri kuliko hata unavyojijua. Anayajua madhaifu yako na mapungufu kuliko hata yale ambayo unayajua wewe. Kuna mengine huyajui, yeye anayajua. Lakini bado amekujilia. Anakuambia nimekuchagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu anapokuchagua hataki uangalie udhaifu wako. Hataki uangalie mapungufu. Hataki uangalie kile ambacho huwezi kufanya. Anataka uangalie amekuchagua ili ufanye nini. Hicho tu. Kwa sababu mwisho wa siku anayetakiwa kuonekana sio wewe. Anayetakiwa kuonekana ni Bwana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Kwa haijalishi yule ambaye Mungu anamtumia ni mtu wa namna gani. As long kwamba ni Bwana ndiye yuko pamoja na wewe. Kama amekwambia tutafika ng'ambo, lazima utavuka ng'ambo. Haleluya.
Amen.
Kama amekwambia kwamba utawaokoa wana wa Israeli, lazima utawaokoa, kwa sababu sio wewe unaenda kufanya, ni Bwana pamoja na wewe. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya. Kwa nini Bwana umenichagua? Kwa nini Bwana umenichagua? Kwa nini ninaimba praise? Kwa nini? Why? Wapo watu wengi. Kwa nini mimi namtumikia Mungu? Kuna watu wengi wazuri kuliko mimi. Kuna watu wana hela. Kuna watu wana kila kitu. Ila Mungu hajawachagua. Ameenda kumtafuta Baraka huko. Amepambana naye. Ya. Leo tutamshukuru Mungu kwa namna ya ajabu. Haleluya. Sababu ukielewa kwamba Mungu amekuona, amekupa uthamani gani mpaka akakuchagua, every time utakuwa unajisikia kumwambia Bwana asante. Hamna nafasi ya kiburi, hamna nafasi ya majivuno,